Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Sven Vanderbroeck ameweza kuzungumzia mabadiliko ambayo aliweza kuyafanya kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambacho kilishuka majira ya saa 1 usiku kuweza kukabiliana na timu ya Polisi Tanzania kunako uwanja wa Taifa siku ya jana jijini Dar es Salaam. Katika mabadiliko mengi ambayo aliyafanya kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, tulimshuhudia striker namba 1 wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Meddie Kagere akiweza kupumzishwa katika mchezo huo, na Sven akaweza kumwanzisha nahodha John Raphael Bocco katika kikosi ambacho kiliweza kukabiliana na Polisi Tanzania. Imekuwa sio kawaida sana kwa Meddie Kagere kuweza kupumzishwa, japo recently hajakuwa na kiwango ambacho amekuwa akikionyesha kama mechi za awali za ligi kuu soka Tanzania bara, akionekana kutumika sana na pengine kuchoka kutokana na jinsi ambavyo mahitaji ya klabu ya soka ya Simba hasa eneo la ushambuliaji ambalo limekuwa likiwa na changamoto nyingi hasa kwa injuries za John Raphael Bocco pamoja na Wilker da Silva ambaye uongozi uliamua kuweza kumtoa kwa mkopo. Kwa hiyo John Raphael Bocco baada ya kurejea kwenye majeraha sasa ameanza kupick kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba na kuweza kuwa ni substitution perfect kabisa ya Meddie Kagere kwenye mfumo wa mwalimu Sven Vanderbroeck ambaye yeye mara nyingi huwa anaamini kwenda na striker mmoja na kuweza kujaza viungo washambuliaji katika kikosi chake. Kwa hiyo so far Sven amezungumzia swala hili la Meddie Kagere na kusema kwamba ametumika mno, ametumika kwenye mechi nyingi mfululizo, lakini pia amefanya squad rotation kwa ajili ya kukiandaa kikosi chake na michezo ambayo inafuata, kwani ratiba ya Simba Sports Club ni ngumu kwenye mechi ambazo zinafuata kwenye mwezi huu wa pili. Simba Sports Club ina michezo takriban michezo sita michezo mitano ya ligi kuu soka Tanzania bara na mchezo mmoja wa kombe la Azam Sports Federation Cup, na michezo mingi ambayo inakuja ni michezo ya away. Ukianza kutizama kuna michezo mingi ambayo Simba Sports Club itacheza kwenye viwanja vya ugenini kama viwanja vya Mtibwa Sugar, itaenda pale Iringa kucheza na Lipuli, lakini kuna mechi nyingi ambazo Simba sasa itaanza kutoka recently kwenda kwenye viwanja vya ugenini, viwanja ambavyo vinaonekana kuwa na changamoto, na pengine mwalimu Sven anaona viwanja hivyo pengine atahitaji kuwa na watu ambao wako fit. Kwa hiyo ndio hivyo maana akaweza kufanya rotation kubwa ya kikosi cha Simba ambacho kilicheza dhidi ya Polisi Tanzania kunako uwanja wa Taifa. Lakini so far Kagere yuko fit, hana injury yoyote na aliweza kupumzishwa tu. Kwa hiyo mashabiki waendelee kutizama na kusikilizia taarifa zozote za wachezaji ambao wako kwenye injury, watarejea hivi karibuni kama tulivyoweza kutaja siku zilizopita kuhusiana na Deo Kanda, Miraji Othman pamoja na Mzamiru Yassin wako fit na wameanza zile training sessions pamoja na wenzao kwa ajili ya michezo inayofuata ya ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini so far kwenye mchezo wa jana ilikuwa ni kitu kizuri kumuona nahodha John Raphael Bocco akifunga bao, japo bao lilikuwa na utata na watu wengi wamelilalamikia sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini at the end of the day ilikuwa ni bao na refa lilihesabu, na ndio kitu ambacho kilifanya Simba kuweza kurudi mchezoni na kuweza kuja kupata bao lingine ambalo lilipatia alama tatu muhimu dakika za jioni kabisa, bao la Ibrahim Ajib Migomba. Kwa hiyo so far taarifa hizi za squad rotation bado zitaendelea ndani ya kikosi cha Simba according to Sven Vanderbroeck ambaye amesema inamlazimu sasa aweze kubadilisha kikosi kwenye kila mchezo ambao atakuwa anashuka dimbani, akisema kwamba hata eneo la kiungo litabidi liwe lafanywa rotation kubwa, na tuliweza kuona jana Jonas Gerard Mkude aliweza kukaa bench mara baada ya michezo mingi sana kuwa ameanza frequently kuanzia mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, alikuwa ameonyesha ile kurudi kwenye kikosi kwa 100%, lakini jana akaweza kupumzishwa, na yote inaonyesha ni jinsi gani ambavyo mwalimu amenuia kuweza kufanya squad rotation kwa ajili ya kuwapea wachezaji wengine ile fitness na kuweza kuwapa mapumziko ambayo yanatosha na kurudisha miili yao sawa. Lakini ukitizama kwenye eneo la kiungo cha Simba siku ya jana, hata mashabiki wengi wameweza kuona ilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa na mapungufu kidogo, na ndio maana utaweza kuona kwenye takwimu Polisi Tanzania waliondoka na possession ya asilimia 61, wakati Simba Sports Club wao wakiondoka na possession asilimia 49. Ni very rare kwa timu za mikoani ambazo zinatoka mikoani kuja kucheza uwanja wa Taifa na kuondoka na possession, hasa ikicheza na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza kuona Polisi walijipanga na udhaifu mkubwa kwenye eneo la kiungo ambao ulikuwa unaonekana siku ya jana ndio uliwapa Polisi Tanzania possession na wakaweza kuwin possession katika mchezo ule. Kwa hiyo Mkude anaonekana umuhimu wake, japo mashabiki kuna saa wanapiga kelele kwamba Mkude anapiga sana outer pass zile na hayuko cooperative kwenye kushambulia, lakini Mkude ana umuhimu wake kwa sababu sio mchezaji wa mikimbio sana, hapendi, hana tamaa ya kuweza kusogea kwenye box kama jinsi ambavyo alivyo Sharaf Eldin Shiboub anapenda kusogea kwenye box, kama jinsi ambavyo Gerson Fraga Vieira naye anapenda siku hizi kusogea kwenye box, amenogewa kufunga, lakini Mkude Jonas yeye huwa ana stick pale chini na kuzuia mipira ambayo inakuja kwenye lango la Simba, lakini pia kuzuia kuhold ile possession kama jinsi ambavyo mwalimu anaweza kumwagiza. Kwa hiyo so far hicho ndio kitu ambacho kimeendelea, lakini pia swala lingine ambalo linaendelea kutrend sana kuhusiana na mchezo huo wa Simba Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania ni bao ambalo alifunga nahodha wa klabu ya soka ya Simba John Raphael Bocco likidaiwa kuwa ni offside, na katika mchezo huo ilionekana ni changamoto, na hii sio changamoto ya kwanza. Changamoto za offside zimeonekana kuwa ni kitu ambacho kinaendelea sasa, kinataka kuwa ni sugu kunako michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, na ni kitu ambacho inabidi bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF waweze kulitizama jambo hili kwa jicho la tatu. Ukitizama mwamuzi msaidizi wa siku ya jana line 1 alikuwa upande ambao pengine angeweza kudetermine kwamba John Raphael Bocco alikuwa kwenye eneo la kuotea, lakini hakufanya hivyo, hakuweza kunyoosha kibendera chake, kitu ambacho kinazua maswali mengi sana. Pengine waamuzi wanakuwa under pressure na wanashindwa kufanya kazi yao kutokana na masakamo haya pengine ya mashabiki na watu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wanakuwa under pressure na kutoweza kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Lakini ukitizama limekuwa sasa ni tatizo kwenye michezo mingi, offside zimekuwa ni tatizo, maamuzi ambayo yasioridhisha yamekuwa ni changamoto, na hii ni kwa michezo yote ya ligi kuu soka Tanzania bara kumekuwa na changamoto hii. Sasa sisi kwa sababu tunafuatilia sana michezo ya Simba pamoja na Yanga, ndio maana tunaweza kuweza kuona matokeo haya, na kwa sababu yanaoneshwa kupitia Azam TV ndio maana tunaweza kuona. Lakini ukitizama pia kuna michezo mingine ambayo inakuwa na changamoto nyingi sana na waamuzi wanalalamikiwa all over the league. Michezo yote ambayo inachezwa kuna mapungufu makubwa ya waamuzi. Kwa hiyo hatutaki kurecommend kwamba mwamuzi wa jana tu ndo alikosea, ila waamuzi wamekuwa ni changamoto kwenye bodi ya ligi. Wanatakiwa kuangalia kwa jicho la tatu kuhusiana na sakata hili la waamuzi. Ndio maana unakuta waamuzi wengi kutoka nchini Tanzania hawapati nafasi ya kuchezesha michuano mikubwa barani Afrika. Hata kwenye michuano ya Champions League ya Afrika sidhani kama kuna mwamuzi wa Kitanzania kwa ajili ya changamoto hivi. Kwa hiyo TFF, bodi ya ligi, wanatakiwa watengeneze standards za waamuzi na kuhakikisha kwamba wanafetch waamuzi kutoka kwenye sehemu ambazo ni sahihi na wamegraduate na wana uwezo
Wa kuchezesha mechi za ligi kuu soka Tanzania bara ili kuweza kuongeza ubora wa ligi, lakini pia kuongeza competition kwenye ligi yetu. Kwa hiyo hichi ndo kitu ambacho nimeona nikizungumzia kidogo kuhusiana na sakata la waamuzi ambalo limeonekana kuwa ni changamoto na ni kitu ambacho kimezungumziwa kwenye michezo mingi iliyopita ya klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini mwisho nimalize kwa kukupatia ratiba ya Simba Sports Club kwenye michezo ambayo inafuata mwezi huu wa Februari, ambao utakuwa na michezo mingi sana, takriban michezo 6 kwa Simba Sports Club mwezi huu wa Februari. Kunako tarehe 7 mwezi wa pili, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Simba Sports Club watacheza na JKT Tanzania. Lakini baada ya hapo mchezo utakaofuata utakuwa ni tarehe 11 ya mwezi wa pili, Simba Sports Club wataweza kutoka na kwenda pale mkoani Morogoro kwa ajili ya kucheza na wanatamtamu wa Mtibwa Sugar katika mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kabla ya tarehe 15 wataweza kuvaana na Lipuli pale mkoani Iringa. Tarehe 18 watarejea Dar es Salaam kwa ajili
Ya kucheza na Kagera Sugar kabla ya tarehe 22 kucheza na Biashara United kunako uwanja wa Taifa, lakini baada ya hapo watasafiri kuelekea pale mkoani Shinyanga ambapo watacheza mchezo wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Stand United chama la wana katika uwanja wa kumbukumbu ya Kambarage pale mkoani Shinyanga. Hebu niachie mawazo yako wewe kutokana na ratiba hii hapa. Kama unavyoweza kuona, mapumziko ni takriban siku 3 pekee. Simba Sports Club inaweza kucheza mchezo mwingine. Ukitizama kuna tarehe 7, tarehe 11, tarehe 15, tarehe 18, tarehe 22 kisha tarehe 25. Na hisi ratiba hii Simba Sports Club itatoboa, na hii ndio itakuwa ni njia mojawapo ya kuweza kutetea taji la ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara. Nipe comment yako wewe kutokana na habari ya Meddie Kagere kuwekwa sub. Nipe comment kutokana na Jonas Joel Mkude kuwekwa sub, lakini pia taarifa hii ya ratiba.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.